In this generation of mine that I'm in is very, very enjoyable.
Unajua katika kizazi nilichoko ni kizazi cha kufurahi.
There are things that we speak because we do not care.
Sisi tunaongea kwa sababu hatujali.
Yes. Now I'm speaking to my generation.
Ninaongea kwa ajili ya kizazi changu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
They will boldly tell you, what is the use of me dying with all the organs in me working?
Ni kwa nini nife na viungo vyangu vyote viko vikifanya kazi?
They want to go back to the maker
Wanataka kurudi kwa muumba wao
when everything is used up. And
kila kitu kikiwa kimetumika kabisa.
that is what they will tell you.
Na hivyo ndivyo watakavyokuambia.
I'm going to take pombe until when my liver is used up.
Nitakunywa pombe mpaka ini langu liharibike.
So that when he asks me, I'll tell him, why did you give it to me?
Na huyo akaniuliza,
It was for use.
alinipa ya nini? Ilikuwa ya kutumika.
Hello, my generation. Are we there?
Alo, Gen Z wa Kenya.
The Gen Z.
Yeah.
For us, we are so inquisitive. We are so curious. We are so anxious. We can discover and do anything that we feel like, and we are bold when we are speaking.
Tunauliza, tunapumbua, tunafanya yote na tunahisi kuridhika.
But today I'm speaking to the Gen Zs that are refined.
Lakini ninazungumza na Gen Z walioandaliwa.
I'm not speaking to the other ones who are not refined.
Sizungumzi kwa wale ambao hawajaandaliwa.
I'm speaking to the ones that are ready to go through the process of refinery.
Ninaongea kwa sababu ya wale wanakubali kuandaliwa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
With our parents, I will not say that it was fear, but it is wisdom in them.
Kwa wazazi wetu sitasema ni woga, bali ni hekima ndani yao.
But the wisdom of the Gen Zs, we are too bold. Eh?
Sisi tuna ujasiri mwingine.
We can do anything.
Tunaweza fanya chochote.
We are fulfilling the scriptures.
Tunatimiza maandiko.
I can do all things.
Tunatenda mambo yote.
But we remove the other word of Christ. Eh?
Lakini tunatoa Kristo na pasi tunafanya yote.
And then we do all things. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah. We experiment everything literally.
Amina. Tunataka kila kitu tukifanye.
We have experimented all the chemicals.
Tumepitisha dawa zote tukajaribu.
And when you literally sit with those young men and women
Na ukiketi na wale wanarika
and ask them questions, they will give you their answers.
na waulize maswali, watakupa majibu.
And one of the answers that they will say,
Na jibu ambalo watakupa,
why die with a brain that is working well?
kwa nini ufe na akili ambayo inafanya kazi vizuri?
Why die with a heart that they will remove and give it to somebody, yet God gave it to me?
Kwa nini ufe na moyo ambao watampa mtu mwingine na alinipa ni mimi?
Praise Jesus.
Amen.
Why die with a living and a good kidney in me?
Kwa nini ufe na figo ambayo inafanya kazi ndani yako?
Yet the Lord told us to enjoy.
Na Mungu alituambia tujifurahishe.
I have to enjoy everything.
Lazima nijifurahishe na kila kitu.
And by the time I die,
Na wakati ninapoenda
I will be just in enjoyment.
nitakuwa katika kujienjoy, kujifurahisha.
Yes. Yes. And those are our answers.
Nao hayo ndio majibu yetu.
And you know what brings all that?
Na unajua ni kipi kinacholeta hivi?
It is because we look at the refinery
Ni kwa sababu tunaangalia maandalizi
and we see it as something very hard.
na tunaona ni mahali pagumu.
We are used to microwave work.
Tunazoea kazi ya haraka haraka.
We want things very fast.
Tunahitaji vitu vya haraka.
We have taken away the patience out of us.
Tumeondoa kule kungoja ndani yetu.
And we no longer want to be patient.
Na hatutaki kuwa watu wanaongojea.
We no longer want to sit patiently.
Hatutaki kungoja kamwe.
We choose to do things our way.
Tunachagua kufanya vitu njia yetu.
Yet we forget that we are lowering down the value of the treasure in us.
Na tunasahau kuwa tunashusha udhamana wa hazina ndani yetu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Sometimes I sit down and weep.
Mara nyingi huwa ninaketi na kulia
And I ask myself questions.
na kujiuliza maswali.
In my generation,
Katika kizazi changu,
who shall replace our fathers?
nani atasimama
Generation,
Kwa sababu katika kizazi changu,
our process, our refinery is a microwave.
kuandaliwa kwetu Ni mahali pa kuandalika haraka.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And that is bringing a very big gap
Na kunaleta mwanya mkubwa
between us and the fathers.
Kati yetu na baba zetu.